E bwana, wamesharudi zao kutoka zao kule Afrika Kusini, bondeni kwa Mandela mwenyewe, na wako zao Bongo sasa hivi, na wamedondoka moja kwa moja kwenye harusi ya Senator Msungu, wengi tunamfahamu kama Mr. Madevu, akitamba hivyo kwenye jua kali. So tumeona tupige story mbili tatu kidogo na Uncle Zumo, moja kati ya wakali ambao wanatisha kinoma noma mule ndani ya jua kali, ambao wamefika kwenye appearance hii hapa ya kwake hawa kuitwa Madevu. E bwana Uncle Zumo, mambo vipi ndugu yangu?
Safi kabisa, kwema?
Vipi za Afrika Kusini kule bondeni bondeni kule?
Bondeni kwema tu ndugu yangu. Bondeni kwema, mambo mazuri.
Kijana kakuangusha bwana Kitundu kule.
Kijana bwana akaniangusha kwa sababu mimi sikuwa na mpango wa kwenda kule, lakini kwa jinsi alivyonifanya sina amnaye.
E bwana, sio mbaya, tumedondoka tumerudi, tumefika moja kwa moja kwenye shughuli ya kwake Senator Msungu. Hebu tuambie kidogo, unajisikiaje kuwa hapa, lakini pia umemfahamu vipi Senator Msungu toka mmekuwa mkifanya kazi pamoja kwenye jua kali na nini?
Yeah. Kuwa hapa na nimefurahi kwa sababu ni swala ambalo kwa upande wangu nilitangulia kufanya. Japokuwa kakaangu amenipita umri, lakini kwa masala ya kwenye ndoa mimi nimemtangulia. Ya, ni jambo zuri sana na jambo la kheri sana. Mimi nimwambie tu kwamba huku kuzuri. Kuzuri kunafanya uwe mtulivu. Kuna kufanya kwamba maisha yako yanaeleweka. Mara nyingi sana mtu anakuwa anaulizwa maswali fulani na familia. Ukishaambiwa ana familia, basi kuna baadhi ya mambo kwake utakuwa unanyenyekea zaidi kuliko vile ambavyo hana familia.
Kwa ujumla mlifahamiana vipi, yani ushikaji ule na nini, mahusiano yenu kwa ujumla?
Ya Msungu bwana Madevu, mimi kwanza nilikuwa shabiki yake. Nilikuwa shabiki yake kutokana na movie alizokuwa anacheza kipindi hicho.
Hizo maigizo ya ITV yale nini?
ITV huko na kazi nyingi sana tulikuwa tunaona kwenye vibanda, CD tulikuwa tunachukua. Hususan kuna moja ambayo nilipenda ile inaitwa Safari, aliocheza na Suleiman Barafu. Niliipenda sana. Kwa hiyo Mungu akajalia na mimi nikawa nimeingia katika tasnia, akanikutanisha naye katika tamthilia ya Jua Kali. Nimefurahi sana na sasa hivi tumekuwa kama ndugu, kama unavyoona tumeshiriki. Sijawahi kuota kwamba ipo siku nitakwenda kwa, unajua mtu unamuona kwenye video, alafu Mungu anakuambia itafika pahala wewe utakuwa msanii kama yeye na utahudhuria kwenye harusi yake. Ungekuwa unamwambia Mungu lini kila siku, au sio? Nilikuwa silijui hilo, lakini Mwenyezi Mungu amelifanya limekuwa. Yeah.
Sawa sawa. Kwa ujumla umeonaje shughuli imekwendaje toka umefika? Kwa ujumla umeenjoy?
Shughuli kwa ujumla imekwenda vizuri sana, nimeenjoy kama unavyoona hapa makuku yamenishinda, na mimi na kuku ni marafiki kweli kweli, lakini nimechemka kwa kweli. Kila kitu kimepangwa vizuri, heshima pamoja na vigezo na masharti vimeenda sawa sawa, hakuna malalamiko. Na mpaka sasa tumetoka kula, lakini tunaambiwa kama kuna mtu hajashiba akaongeze. Hakuna anayethubutu kwenda kuongeza kwa sababu chakula tulichokiweka tayari tumeshiba na tumekibakisha.
Neno la mwisho kwa Senator Msungu, ameingia kwenye ndoa, kuna changamoto, milima, mabonde, kuna kugombana, kupatana na vitu kama hivi hapo. Wewe tayari umeishi humo ndani.
Mimi ni mshauri tu ni kwamba kwenye jambo la heri shetani huwa analitembelea sana. Tena ukitaka kuona mfano sio kwa upande wa Msungu tu, hata kwa mke wake. Unaweza ukagombana siku ukawa na hasira, ikafikia hatua ukasema ngoja niondoke kidogo. Basi ukitoka mle ndani, wakati unatembea njiani hasira zako zinapotea. Alafu unajiuliza kwani nilikuwaje? Mbona naanza kujisikia kama haya mambo naona kama mimi ndo nayafanya makubwa. Kumbe pale shetani anakuwa anasimamia maisha ambayo kuanzia leo, siku ambayo umefunga ndoa, asifikirie kwamba hali itakuwa kama vile nyuma. Yaani mpaka akilala kesho anakuwa tayari wameingia katika ulimwengu mwingine kabisa. Unaona? Kiasi kwamba ulimwengu ambao unahitaji subira, unyenyekevu na huruma. Tena huruma ndio itembee sana sana, kwa sababu kuna mambo mengi yanafanyika. Au sio? Kama unavyojua hujafa hujaumbika. Wakati mwingine mmoja kati yao anaweza akalipata jambo lolote tofauti na ulivyokuwa umekusudia, tofauti na ulivyokuwa umefikiria. Lakini huruma ikitawala na mapenzi, jambo linakuwa jambo. Kwa hiyo mimi nawaombea, lakini nawashauri waishi kwa kupendana na kuvumiliana.
Nashukuru sana Uncle Zumo.
Asante sana ndugu yangu.